Sanchopro ni kipindi ambacho kinakuletea kitu kizuri. Inamaanisha kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vipo ndani yake. Lakini sijasahau kukumbusha kwamba kusubscribe, kulike na kucomment ndio kitu ambacho mwenyewe nakihitaji na nakipenda sana. Nitatoa ofa awamu hii kwa mtu ambaye atakuwa wa kwanza kucomment, nitakuja naye hapa studio. Kuna kitu naye nataka nifanye. Ndio. Sijui kuna watu mnawaona. Nadhani pia kama mnawafahamu basi kwa mbali, lakini watahitaji kuzungumza na wewe ili kuweza kufahamu zaidi. Dada, unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu nipo na wazazi wangu naitwa Grace Alisalia Akio.
Alisalia Akio.
Akio.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni Mwaya.
Oh, nasikia Wahaya wanapenda sana kufanya mapenzi. Naomba unipruvie hili. Ni kweli unapenda sana kufanya mapenzi? Hebu niambie ukweli. Ni kweli mnapenda sana kufanya mapenzi?
Kiuhalisia kabila letu ni kweli napenda kufanya mapenzi, lakini kwangu mimi hapana. Sio sana.
Yaani unapenda lakini sio sana.
Yeah.
Nicho tunapenda sana kufanya mapenzi.
Sio sana, kidogo.
Sio sana, ni kidogo. Sawa. Dada, unaitwa nani?
Ni kwa majina niliyopewa na wazazi wangu naitwa Cecilia Lamek.
Cecilia Lamek. Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mgogo.
Mgogo na Muhaya, na pia unapenda kufanya mapenzi?
Mimi napenda.
Wow. Wewe ulikataa, si ndio?
Mimi kidogo, sio sana.
Wewe unapenda kufanya mapenzi?
Napenda.
Wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Abdul Halim Anwari, ila kwa jina langu la sanaa nifahamu kama Samdi.
Samdi.
Yes.
Kabila lako?
Mimi kabila langu ni Mchaga, mane yanaongea, pesa inaongea.
Upende kufanya mapenzi?
Sipendi, pesa inaongea.
Kwa wewe upende kufanya mapenzi?
Yes.
Sawa, hii ni Love and Drama. Si ndio? Kwa mara ya kwanza umekuja kwenye kipindi.
Ndio.
Sio vizuri eh? Tupo na watoto wazuri hapa.
Nawaona vizuri kabisa.
Unawaona vizuri.
Ndio.
Ukipewa nafasi ya kuchagua mwanamke katika hao wawili utachagua mwanamke gani?
Mimi nisiseme uongo au nisiongee dhambi. Mimi kusema ule kweli. Mimi nitamchagua huyu hapa.
Yupi?
Huyu hapa.
Kwa nini utamchagua huyu?
Kwa sababu ukimwangalia umbile lake jinsi alivyo, anafaa kabisa kuwa na mimi.
Wewe kuna kigezo gani ambacho unakizingatia kabla hujaingia kwenye mahusiano?
Kigezo ambacho nakizingatia cha kwanza kabisa ni kumwangalia msichana. Je, huyu hapa nikiwa naye atafanya ninavyotaka mimi au ndo ile atakuja kunigeuka baadaye?
Sasa utajuaje? Kwa sababu uko huko naye, na maana ukishakuwa naye ndio utaona hayo kwamba anafanya vile ambavyo unataka wewe au hafanyi, au wewe unaviangalia vipi hiyo?
Mimi hapa cha kwanza kabisa nitaishi naye, ila so sitamwambia kama nampenda, ila nitamchunguza kwanza. Nikimuona huyu anafaa ndipo nitamwambia. Sitaweza kukurupuka nikamfuata dada nakupenda bila kuangalia tabia yake, mwenendo wake, hiyo kitu haitawezekana.
Sesi, wewe kigezo gani ambacho unakitumia kukutana na mwanaume, yani kumkubalia kwamba ya ingia katika mahusiano na mimi? Kigezo gani ambacho unakitumia asilimia kubwa?
Yaani mimi kigezo ambacho kitanifanya nimkubalie mwanaume. Yaani kwanza simpende mwanaume bisho. Yaani simpende mwanaume bisho. Yaani nampenda mwanaume kwanza wa kawaida. Yaani wa kawaida. Sio mchafu, wa kawaida. Yaani mwanaume wa kawaida nikimpata ndio nitajenga mahusiano naye. Ila bisho muuni hapana.
Kwa hiyo yani wewe kigezo chako kikubwa ni kwamba ni mwanaume wa kawaida, asiwe bisho Yaani bisho maana yako ni wale watu ambao wako bring mashati makubwa nini wanasuka kama kameramani wangu pale.
Vioo vingi nini.
Vioo vingi. Kwa yule umpendi yule.
Simpendi.
Kabisa?
Hapana. Sio vitu vyangu kabisa.
Nani cameraman, nikupe nafasi moja ya kunitongozea huyu. Wewe unapenda mwanaume anayekutongoza au namna gani, sampuli ipi?
Mimi cha kwanza huwa naangalia jinsi anavyozungumza na mimi na jinsi alivyonifuata na namna anavyoni approach mimi. Kwa hiyo kuna namna atakavyozungumza mimi ni atakaponifanya mimi kumkubalia.
Kuna hata maneno machache unayoyakumbuka kwa wanaume uliokuwakubalia, wao walikuambiaje mpaka ukakubali? Yaani au mimi nianze? Yaani unaniambia kwamba yani ukija kwangu kwa staili hii sichomoki. Hebu niambie hapo iko kinamna iko.
Mimi cha kwanza ukiwa unakuja kunitongoza mimi lazima, yani kuna namna unazungumza, kuna ile mtu anakuja, dada, oya dada vipi? Hapo nimekuelewa. Aiyo hapana. Kwanza hizo ni dharau, naweza nikakutukana nikakuchamba hapo hapo. Alafu kingine unapokuja kwa unyenyekevu unaongea mpaka mwenyewe na feel kwamba kaka kama vile ananishawishi, ndo kama hivyo yani.
Kwa hiyo wanaume ambao wanakuja ile kwamba umesema wanakuja bila ushawishi, si ndio?
Kuna wale ambao wanakuja yani amekuchukulia kwamba wewe yani si malaya, si kahaba, yani anakuchukulia kwamba wewe yani hajakupenda wewe. Amependa jinsi ulivyo, au ndo huwa na wa crush.
Sawa. Ulishawahi. Sisi wanaume tuna kitu kimoja ambacho tunacho. Sisi wanaume tunaweza tukutana na mwanamke hivi pap, si ndio? Nisimpende, lakini nikatamani tu kwenda kufanya naye mapenzi. Sio vizuri. Na kweli nikamchukua nikafanya mapenzi tukapita hivi. Wewe ulisha kumtamani mwanaume wa hivi? Ulisha kutamani mwanaume kwa njia hiyo?
Mimi sija kutamani mwanaume.
Sasa ulisha kutamani mwanaume? Msinifiche, tuongee tulie.
Yaani nikutane naye mwanaume tu hivi.
Yaani mwanaume anapita afu unamtamani kumbe basi, yaani tufanye mapenzi. Enjoy.
Nishawahi.
Ushawahi? Ulimuona yupo vipi au yani ulifeel kitu gani, yani alikushawishi nini mpaka ukatokea kutamani?
Yaani umbile lake jinsi lilivyo.
Alikuwaje?
Yaani mimi nilichanganyikiwa na body tu.
Lipoje body lake?
Kajazia, yani yupo vizuri.
Mrefu hivi.
Yaani mrefu, afu mweusi, afu kajaa.
Kajaa. Hapa jimu inahusika hapa. Hapa jimu hapa muhimu. Ndugu wangu wewe mweusi nenda gym.
Naenda brother, usiogope.
Unasikia?
Gym tu. Si unaona?
Kwa mfano ukakutana na huyu hapa. Anakushawishi kwa namna yoyote? Hebu mwangalie vizuri.
Hapana.
Kwa nini hakushawishi?
Mimi sipendi kudate na mwanaume ambaye tupo sawa. Kwanza kiumri. Alafu cha pili urefu. Nataka anipite. Mimi ni mfupi, wewe mrefu.
Ila yeye alikuchagua, lakini nilimpa nafasi ya kuchagua akakuchagua ni wewe, unamkataa, yaani unamkataa design kwa sababu alikuchagua, si ndio?
Hamna.
Shapigwa.
Ushapigwa. Nani? Umesema unaitwa nani?
Samdi.
Samdi.
Ndio.
Samdi, tukizungumzia kwenye love. Si ndio? Tukizungumzia kwenye love. Ulishawahi kutamani mwanamke ambaye amekuzidi umri zaidi?
Kwa hapo nisiseme uongo. Niongee kitu ambacho kiko real. Sijawahi kumtamani mwanamke ambaye alionizidi umri au alionipita au mnene. Hapana, sijawahi.
Kufanya mapenzi na mwanamke alafu yule mwanamke yani umemaliza tendo, mwanamke akakwambia asante kwa kunichosha.
Nisiseme dhambi. Mimi nimefanya mapenzi lakini sijawahi kuambiwa neno kama hilo. Zaidi ya kuambiwa tu asante nashukuru kwa.
Ndio kuambiwa asante? Asante nashukuru.
Ndio.
Unajua asante nashukuru ina maana ngapi?
Asante nashukuru. Mimi najua ina maana moja.
Maana gani ambayo unajua wewe?
Ambayo nashukuru, anakushukuru asante kwa kitendo ulichokifanya.
Kwa kitendo?
Ulichokifanya.
Mimi najua asante nashukuru ina maana mbili.
Maana ya kwanza.
Maana ya kwanza, haujamridhisha anavyotaka. Umempotezea muda. Alafu maana ya pili, ameridhika.
Maana ya pili. Kwa hapo mimi nahisi maana moja tu.
Sawa. Unajua kiashiria ambacho mwanamke atakifanya baada ya mapenzi alafu ukasema ya huyu nimemridhisha, hata kimoja au viwili?
Mimi najua kimoja tu. Ambacho ukijua kabisa huyu mwanamke leo nimemridhisha na akafika sehemu anapotaka yeye, utaona hatakuwa na tamaa ya muda ule ule. Kuna ambao wanatoka kufanya tendo muda huo huo, lakini ukitaka kuondoka bado anakulazimisha. Atataka umuage, umpige mabusu, umshikeshike hivyo. Lakini yule ambaye unajua kabisa huyu kafika sehemu inapotakiwa, ukimuaga mimi naondoka, arudi mara mbili, atakwambia sawa, we nenda ufike salama.
Kama haukumridhisha kwa akaona kwamba akiendelea kuwa na wewe utazidi kumchafua zaidi, afu anakuambia tu wewe nenda tu.
Hapana.
Sisi nirudi kwako wewe. Kwako wewe Sesi. Ikitokea umefanya mapenzi na mwanaume alafu hajakuridhisha ila yeye kamaliza, unachukua maamuzi gani?
Sijawahi kwanza kukutana na hivyo vitu.
Kwa hiyo wanaume wote ulikutana nao wote walikuwa wanakuridhisha? Kwa hiyo ni mwepesi hivyo eh?
Mwepesi kivipi?
Kuridhika.
Hamna, sijawahi kukutana navyo.
Wewe hapo kuna wanaume wote ulikutana nao walikuwa wanakuridhisha?
Hapana.
Sawa, asipokuridhisha wewe unachukua maamuzi gani?
Kwangu mimi huwa naondoka.
Unasemaje, asante nashukuru au unafanyaje?
Siongei chochote.
Unakasirika yani. Mbaya zaidi kitu ambacho nasikitika, wanawake wanakuwa hawajui namna gani ya kutufanya sisi tuwaridhishe wao. Iko kitu ndio ambacho hawakielewi. Lakini wewe hapo ulishakufanya sasa, ulishakumwambia ukweli mwanaume kwamba mimi hujaniridhisha. Ulishakumwambia hiyo kitu?
Hapana.
Hujawahi kumwambia? Na unakutana naye zaidi ya mara moja?
Yeah.
Lakini haumwambii. Kuna sehemu nyingine ambayo unatoka kwenda kuridhishwa?
Hapana.
Kwa hapo ulipo na upwiru.
Ah, sio sasa hivi, zamani.
Ah, ni zamani.
Eh, ya, wa kwanza.
Ila sasa hivi unaridhisha.
Eh.
Kafi bwana una upwiru, tuongee vizuri.
Hapana.
Kuna namna huyo wa kwanza alikuwa akuandai ama alikuwa na kasoro gani, na huyu wa pili labda anakuandaa au kuna njia ambazo anazitumia kabla ya kufanya mapenzi?
Wa kwanza, cha kwanza kumkubalia kwenye ilikuwa ni shida. Kwa siku nakutana naye kwanza, yani usikii raha yote, yani unaona kama vile mtu anayekubaka, sio, unanielewa? Yaani unafanya naye mtu kumridhisha yani. Sio kwamba wewe unafanya kwa kuwa unapenda, hapana.
Huyu wa pili?
Huyu wa pili ana shida.
Ana shida kwenye sekta ipi? Kukuandaa? Ama kwa sababu unampenda?
Vyote. Vyote.
Anakuandaa vizuri? Sehemu gani ukishika unakuwa una enjoy?
Kiunoni.
Unavaaga shanga?
Hapana.
Shanga uvai? Ila una enjoy tu ukishikwa kiuno. Safi sana. Sasa wewe sehemu gani ukishikwa unakuwa una enjoy?
Mimi nikiamposikia.
Sikia. Kwa muda akikulamba masikio yani yeye kwako unakuwa raha sana.
Sio kila mtu.
Kwa hiyo unayempenda.
Eh.
Ah. Wewe sehemu gani mwanamke akikushika una enjoy?
Mimi mwanamke akinishika, Sehemu moja tu mimi naweza nikaenjoy.
Wapi?
Lakini shika chini.
Oh, akishika kuna unyayo jamaa ana enjoy sana.
Sio kwenye unyayo.
Eh.
Mimi nimeshaelewa. Swala
Sasa wapi? Huyu akishikwa kiuno anakuwa na enjoy.
ndio
Akinyonywa masikio anakuwa na enjoy. Wewe ukishikwa chini wapi?
maeneo ya kiunoni, kwenye tumbo tumbo hivi fresh.
Una six pack brother?
Ndio.
Unazo?
Ndio.
Hebu tufanyie hivi tumbo. Kidogo tu. Kidogo tuone. Ah, hamna kitu hapa wa.
Zipo.
Hamna. Fanya hivi tuone vizuri. Simama hivi, fanya hivi.
Au acha.
Fanya hivi tuone. Sasa hebu angalia kuna six pack, hebu fanya.
Zipo bana.
Hebu tuone.
Hebu hata
Hebu angalia sasa kuna cheki hapo ni azipo.
Hazipo. Eh,
Umeona?
sasa umesikia ukasema zipo.
Azipo. Nimekwambia uende gym utakosa watoto wazuri kama hawa. Si ndio?
Sawa.
Sawa, ni story nyingi ambazo tunapiga lakini pia kuna nafasi ambayo inatoka. Hivi tushauliza maswali eh? Umesoma maswali?
Bado.
bado.
Bado eh?
Mm.
Basi.
Yeah. Kila mtu achukue karatasi yake hapo. Sawa. Kaka usikimbie. Nipe jibu langu.
Naomba anze ule pale.
Sawa, niambie swali linasemaje alafu nipe na jibu.
Swali linasema ni kwa muda gani unaweza kukaa bila kufanya mapenzi? Ah, mi niongee in short tu, mambo yasiwe mengi. Mi naweza kukaa bila kufanya mapenzi kwa wiki 2. Ikizidi sana nimekaa wiki 2.5 basi.
Tuzungumzie ukweli. Ukweli ni kwamba mwanaume anaweza kukaa mpaka miezi 6, si ndio? Lakini huyu wiki 2. Huyu jamaa anajiendekeza. Sesi, naomba swali lako na jibu.
Mpenzi ambaye unayemkumbuka alikufanyia kitu ambacho mpaka sasa hakuna aliyekufanyia.
Turudie swali. Huko nje jamani ukimya kidogo. Turudie swali, eh?
Mpenzi ambaye unayemkumbuka aliyekufanyia kitu ambacho mpaka sasa unakikumbuka.
Usigusi mic.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo eh? Naomba jibu. Usinikonyeze.
Mungu wangu. Mimi namkumbuka mpenzi wangu wa kwanza nilioanza
Yaani unachokikumbuka wewe ni alivyokutoa bikra.
naye. Siwezi kusahau hilo. Alafu cha pili alivyokuja kunibwaga.
Wewe una chama. Huo ndio unayemkumbuka.
Hivyo yani ilivyokuja yani kumfumania, yani sikutegemea kwa siwezi nikasahau hata siku moja. Yani siwezi.
Sawa, swali.
Unajua nini maana ya matumizi ya shanga? Mimi kusema kweli, shanga sijawahi kuvaa. Kwa hata nikiziona mimi naona toto navaa, kwa sijawahi kujua kwamba matumizi yake ni kitu gani.
Maana si kujifunza, basi kujaribu kuvaa.
Hapana, yani familia yetu ni ya dini sana, afu mamangu ni mchungaji. Kwa hiyo hicho kitu akikutana nacho, ama zake ama zako.
Kwa hiyo apende uvae shanga.
Mm.
Swali langu la kichokozi, ushawahi kumtamani mwanamke mwenzako?
Hapana.
Kweli?
Mm.
Hujawahi kumtamani mwanamke mwenzako?
Hapana.
Sasa ushawahi kumtamani mwanamke mwenzako?
Hapana, sijawahi.
Kweli?
Sijawahi.
Haya, poa.
Mitandao ya kijamii mnatumia mitandao gani?
Mimi natumia TikTok kwa jina Grace Aisaria Geo.
Sesi?
Mimi kwa TikTok natumia Sesi, najiita Sesi Mdoli.
Sesi?
Sesi Mdoli.
Sesi?
Sesi Mdoli.
Yaani sauti yako bwana inachanganya. Ni nani hapo?
Ah, mimi nisisemi sana. Mimi ukitaka unione, fuatilia tu movie zangu kwa maana mimi simu sina, siwezi kuonekana kwenye mitandao yote ya
Sasa wewe ni msanii afu unakosa simu, unawezaje ku maintain usanii wako?
Mimi nilikuwa nina simu, imeharibika, nimeipeleka kwa fundi, bado sijaenda kuichukua.
Ah, ni wasanii ambao wanafanya sisi tunaona tuna hela. Oa, cameraman, kuna nyongeza yote ambayo unaweza tupatia tuende nayo?
Ah, ushanichanganya kichwa.
Basi sawa. Usisahau kulike hapo na kucomment. Sanchopro ni babu kubwa, ni show ambayo inakuja kila baada ya siku kadhaa hivi. Au sio? Love in the Drama tuna ucheshi kidogo, utani kidogo, mapenzi kwa sana, yani ni issue fulani ambayo itadili sana na wasanii. Wasanii wana mengi sana ya kuzungumza, japokuwa leo kuna ufinyu kidogo wa muda kutokana na kila kitu ambacho kimepangwa, basi kimekuwa hivyo ndivyo ambavyo kilivyo. Nipe mimi time nyingine niweze kuungana na wewe. Sancho JR ni pale katika mitandao ya kijamii yote, yani Facebook, TikTok, Twitter, yeah, Twitter, Instagram, Sancho JR. Au sio? Asante sana. Shout out kwenu, si ndio?
Okay.
Yeah.
Bye bye.
Bye.